Nasema usiniguse. Never, never, never. Njombe inakuhusu, toka nje. Hatuwezi kumsikiliza kiongozi wa kitaifa anasema nini. Tunachokisikiliza ni katiba inatuambia nini. Mbona anatoroka kipindi? Tunasema tuende kwenye katiba. Ni upuuzi. Kama kiongozi mkubwa wa kitaifa tunasema tuelekee kwenye katiba. Tunaomba tuuza.
Mkoa wa Songwe kuna jimbo uchaguzi wao walifuta na hawakushiriki kupiga kura. Mkoa wa Ilala likiwa jimbo lake la Ukonga hawakukidhi vigezo vya kikatiba, walifutwa, hawakushiriki. Ilala Makete uchaguzi wao umefutwa na katibu wao hajathibitishwa, nao wana uhalali gani Makete kuingizwa kwenye uchaguzi huu? Ina maana tunataka kuvunja katiba ya chama chetu kwa kutumia madhaifu ya CCM kuwaleta ndani ya chama hiki. Tutapambana nao vipi kama katiba haijakanyagwa na kiongozi mkuu wa kitaifa?
Demokrasia haipo kwa sababu Kigaila anatumia ubabe. Demokrasia haitumiki. Demokrasia ikitumika, Kigaila anatumia kama ubabe, anatumia mwananchi mtu anataka kutoa hoja anamkatisha. Maana yake kuna corruption ya rushwa imepita place. Hatuna imani na Kigaila.
Katibu anasema naibu ameandika yeye, hatukatai. Kama ameandika atusomee hapa, si ameandika yeye na ofisi yake. Sasa kwa nini akatae yale tunayosema? Angesema hivi tungemuelewa. Maandishi yaseme hiyo hao walio ambao walichaguliwa kinyume na utaratibu wakae task force, wakawe. Lakini anaposema wakaunde, ina maana waende wakakae, waunde watu wawe task force, wahakikishe zoezi cha katiba linafanya nini? Linafanyika. Kwa maana ya hii, ina maana hawajaundwa. Sasa kama hawajaundwa wanakujaje huku?
Na mambo mawili tu ya kuchagua. Tunaendelea, hutaki, unatoka, unaandikia kamati maalum ya kamati kuu. Make uamuzi na wa kamati maalum ya kamati kuu, barua nimeandika mimi, huwezi ukanifundisha barua niliyoandika mimi. Huwezi ukanifundisha nayo kwamba hii barua maana yake ni hii. Maana ya barua ni ya kwangu niliyoandika, maneno ya barua ni ya kwangu. Na tumeeleza katiba kifungu kinachohusika. Kwa hiyo kama una katiba, tumia kifungu cha katiba kulalamika kwenye kamati maalum ya kamati kuu. Tunaendelea na uchaguzi kwa vidole vya Makete vishuke. Vidole vya Makete vya nini? Na sitaruhusu mtu aongee hilo swala. Una chaguo moja kidemokrasia. Andika malalamiko kwa kamati maalum ya kamati kuu kwamba uamuzi wenu mliofanya haufai. Biashara imemaliza hapo, sio?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.